Ya fidia iko mara mbili. Imani yetu ni kwamba fidia ikilipwa, maana yake eneo lile halitakuwa tena la mafunzo na malisho. Fidia ile ikilipwa, maana yake hayo mapori kuingia, tutakuwa sasa tunaambiwa tuingie kwa vibali au tutaambiwa msiingie tena. Hiyo ndio hofu kubwa zaidi. Lakini la pili lazima niseme pia, najua Tanzania nchi yetu sote, na kila mtu ana haki popote pale kwenye ardhi yake ya Tanzania. Leo mimi wa Monduli nina haki sawa sawa na mtu aliyoko Ujiji Kigoma na mtu aliyoko Chalinze pale Pwani, nina haki sawa sawa kama Mtanzania mwingine. Lakini sasa kwa hisia hizo hizo ni kwamba leo tunakwenda kulipa fidia, kuingilia hisia na uhalisia wa chakula cha mifugo yetu, alafu wanasema zaidi ya 90% wanaolipwa fidia sio watu wa Monduli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, bila kumunya maneno, hizo ndio hisia zetu, ndio hisia za kila mtu aliyoko kwenye chumba hiki. Kwa hiyo narudia tena, hatutaki fidia. Na viongozi wenzangu ambao wako ndani, lakini basi angalau umeshaanza kupata hisia za wengine zinazokuja ni zipi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru tena sana kwa ujio wako Monduli. Tumefurahi. Hasa bahati mbaya tukiona mahelikopta haya yanatutisha, hata ukarimu wetu wa kambuzi kidogo sisi tunapata muda wapi? Tumezoea mnakuja kwenye magari, angalau tunaweza tukasema tukauzuia msafara kidogo, sababu wana Monduli ni wakarimu, wangependa kuchinjie kambuzi, lakini hatujajua hii ratiba ngumu ya helikopta ikoje. Baada ya kusema hayo, nirudishe mkutano kwa Mheshimiwa DC, lakini kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Waziri, karibu sana Monduli, karibu na timu yako. Tumefurahi na tuna matumaini makubwa ya kauli yako nzito sana.
Mheshimiwa DC, niwashukuru sana kunishirikisha katika jambo hili. Ni kweli nawaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa sababu hapa la mgogoro wa ardhi kati ya jeshi na wananchi. Na mmesema wenyewe, inafurahisha kwa sababu mna imani kwamba Mheshimiwa Rais anawapendeni sana. Mmetoa ushuhuda wenyewe mambo mengi aliyoyafanya, na mna imani hakuna jambo ambalo halitawezekana chini ya uongozi wake. Nawashukuru. Na ni kweli anaongoza kwa utu, kwa haki, kwa kufuata sheria, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba taifa letu linabaki na mshikamano na tunapendana na tunakwenda sote kwa pamoja. Kwa Mheshimiwa Rais wote ni wake. Wafugaji ni wake, wakulima ni wake, sisi watumishi wa umma ni wake, lakini pamoja na hayo anataka ustawi wa taifa lake na kuhakikisha kwamba yote yanafanyika kwa kutuleta sote pamoja. Kwa hiyo nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge wenu hapa, mna mbunge mzuri kweli kweli, anawapigania si kwa jambo hili tu, kwa mambo mengi. Kwa hiyo ni kweli alinifuata akanieleza, nikamsikiliza, na ametumia tu diplomasia hapa, lakini alikuwa ananisukuma kweli kweli. Message mchana, asubuhi, usiku, Akipata fursa ya kunipigia akanipata, tunaongea, nikamwambia Mheshimiwa Fred, kwanza wewe ni mwanangu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi mama yako nimekusikiliza, ili niweze kupata kulielewa hili swala vizuri, basi nitakuja kule na pia wananchi wako waone kwamba hili swala unalifanyia kazi. Na hakulileta kwangu tu, amelipeleka na sehemu zingine, na ndio maana liko hapa sasa tunalifanyia kazi. Kwa hiyo mpongezeni sana mbunge wenu, mpigeni makofi mengi, hayo hayatoshi. Na kwa maana ile ile niliyosikia, sijui mnafanya maandamano, sijui udiwani unaacha, sijui wenye vitu wote unakwenda nao, nafikiri ile ilikuwa tu ni mazungumzo. Kwa hiyo bado mtaendelea kumsapoti diwani, amini mbunge wenu, na mtaendelea kuisapoti serikali yenu inayoongozwa na chama gani? Serikali yenu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio jamani? Kwa hiyo tutaendelea kuisapoti. Kwa niliyoyasikia, ushuhuda niliotoa, najua saa nyingine kunakuwa na hisia kutokana na jambo lililotokea, lakini hisia zote tutazimaliza. Sasa nirudi kwenye mambo mliyosema. Nimewasikiliza kwa kina, na hata kabla ya kuja hapa nilitumia muda wangu kulielewa swala hili. Kwa hiyo mengi mliokuwa mnayasema hapa ni yale ambayo tayari nilishapewa taarifa na wataalamu wangu, nilishapewa taarifa na mamlaka mbalimbali na viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa. Kwa hiyo nimewasikiliza kwa umakini wangu wa kuwasikiliza, naona wala swala hili si swala litakalotushinda hata kidogo. Serikali hii imekwisha tatua mambo makubwa sana zaidi ya haya. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zake ikiwa ni pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeshafanya mambo mengi sana, na niwashukuru kwamba mmesema mnalipenda jeshi na mnalithamini jeshi na mnatambua kazi yake, na ili jeshi lifanye kazi yake, niwashukuru tena kwamba mmeona umuhimu wa kuendelea kutoa maeneo kwa ajili ya jeshi letu liweze kufanya kazi yake. Pamoja na hayo, na serikali inatambua umuhimu wa wananchi wake, na hata tunapopata maeneo kutoka kwa wananchi tunaangalia uhalisia na kujua tunaweza tutakwenda namna gani. Taharuki, amesema hapa Mheshimiwa Mbunge kwamba kuna taharuki kubwa, na taharuki kubwa imetokana na swali, ndio maana niliuliza mliposema kwamba wakilipwa fidia, wakishalipwa fidia ina maana hamtatumia. Niwahakikishie tu kwamba utaratibu uliowekwa wa jeshi kutumia eneo hili tunaloliongelea kufanya mazoezi, lakini pale wanapofanya mazoezi, mmesema wenyewe wanawapa taarifa, mnapisha, mnaendelea na malisho, utaendelea. Utaratibu huo utaendelea kwa sababu ndio utaratibu ambao umekuwepo, ndio utaratibu ambao tumekubaliana, lakini ni utaratibu unaotokana na kujua kwamba wafugaji huku pia nao wana mahitaji, isipokuwa yako maeneo ambayo mnayafahamu na tunaomba kusisitiza msiingie huko, Lashaine na Nengungu. Kwa hiyo haya maeneo nisije nikasema hapa tunaendelea alafu mkaenda kuingia huko. Hizo ni maeneo ambayo yako restricted na huko tuna imani hamtaingia huko. Hilo ndo kubwa limetokea kwamba kuna hataruki, tutanyang'anywa, hatutaweza kuendelea kulisha, haipo. Chochote kitakachotokea mtaendelea kutumia maeneo hayo. Hiyo na nasema haya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye ni msaidizi wake na kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo kingine ambacho kimejitokeza ni swala la fidia, au niliite ili mimi niliweke katika, nisiliite wala swala la fidia, ni masuala ya kisheria.
Kwa sababu wafugaji wameeleza yao, wakulima wameeleza yao, serikali itaeleza yao, hii michakato ilikwenda namna gani. Kwa hiyo hili swala la kisheria liacheni lifanyiwe kazi kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa. Hakuna atakayeonewa, hakuna atakayedhulumiwa, hakuna atakayepewa haki ambaye si haki yake. Kwa hiyo mtuachie tulifanyie kazi hili, tutalichambua. Tukiona kwamba kuna haja ya kuunda timu kama mlivyopendekeza, tutaunda timu. Lakini baada ya kupitia haya makabrasha mliotupa, tukiona kwamba yanatosheleza, basi tutaeleza jinsi gani tutaendelea. Lakini kwa sasa hivi endeleeni na maisha, endeleeni kutumia eneo hilo kwa kufuata taratibu ambazo mnakuwa mnapewa mara kwa mara kwa jeshi na jeshi letu, na tuendelee kushirikiana, tuendelee kulipa ushirikiano jeshi letu, na tuendelee kuipa ushirikiano serikali yetu. Siku moja, na sasa hivi tunafanya Malagwanani safi. Haya, na wananchi wote niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri,